Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia
Karibu tena katika mwendelezo wetu wa kujifunza Biblia kupitia miongozo hii, na leo tuko somo la nane.
somo la 8,
Somo la nane kwenye kichwa cha habari kinachosema uhuru wa kuchagua, yaani upendo na majaliwa ya Mungu.
Uhuru wa kuchagua, upendo, majaliwa ya Mungu.
Uhuru wa kuchagua, majaliwa ya Mungu.
Sawa kabisa.
Basi kabla hatujaanza tuweze kupata ombi.
Amen.
Baba yetu shema pa juu mbinguni, tunaleta sifa kwako kitini pako pa enzi. Asante kwa namna ambavyo umekuwa pamoja nasi tokea wiki inapoanza sasa. Kuwa pamoja nasi, tuongoze. Tunahitaji hekima yako, tunahitaji roho wako, tuongoze katika kipindi chetu hichi, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, amen.
Amen.
Wiki hii tuna kichwa, sorry, fungu la kariri la wiki. Natoka kitabu cha Yohana 16 fungu la 33 linalobeba
Yohana 16 ndio linalobeba somo lote la upendo, uhuru, nini eh?
nalo linasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwengu mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yohana 16:33.
Yeah.
Na
Kwa hiyo somo linasema upendo, tunaenda
upendo, uhuru wa kuchagua, upendo na majaliwa ya Mungu.
Uhuru wa kuchagua, upendo, majaliwa ya Mungu.
Aha. Upendo na majaliwa ya Mungu.
Majaliwa ya Mungu kama providence au providence, namna Mungu anavyofanya kazi, anavyoshirikiana na uumbaji wake.
Sawa sawa.
Wow. Neno upendo na uhuru na majaliwa vinahusianaje? Nadhani tutatembea wiki nzima tukiangalia, lakini upendo ni
Upendo ni nini?
tunasema tu upendo. Upendo ni upendo tunauelewa ikiwa kama ndani yake kuna uhuru, kuna hiari. Anayependa ana hiari ya kupenda na anayependwa ana hiari ya kupokea.
Sawa.
Tutatazama vile vile. Lakini majaliwa pia ya Mungu.
Yeah.
Tukisema majaliwa ya Mungu, yani uwezo Mungu jinsi anavyojalia, anavyotunza uumbaji wake. Je, huyu Mungu anayetunza uumbaji wake ana upendo?
Sawa.
Vipi sasa dhiki ulimwenguni, uovu ulimwenguni, ndio majaliwa yake? Lakini tutaona kama kuna kitu kinaitwa uhuru ambacho pia kinaweza kikaelezea kwa nini upendo unaojalia mema kuwepo na mabaya pia iwe. Sasa twende kwenye hilo fungu la kukariri ambalo limebeba. Anasemaje?
Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnao dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Sasa hebu angalia, ameushinda ulimwengu.
Ndio.
Kwa hiyo ameshinda dhiki.
Nashinda dhiki.
Ha? Hapo anasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini
Mnao dhiki.
si umeshashinda? Wewe si mshindi, una nguvu na sisi ni watu wako. Si ungetuambia tu nimeshaushinda, nendeni mkalale, muwe na amani.
Sawa.
Lazima jipeni moyo, ila mna dhiki.
Bado dhiki ipo. Dhiki ipo.
Sasa hayo ndio mambo ambayo tutahitaji kuelewa, inakuwaje kuwaje hata ushindi wa Yesu tutafsirije kwamba ameshinda lakini bado, na ameshashinda mauti lakini bado tunateseka na magonjwa, tunateseka. Inakuwaje kwa? Kwa hiyo mimi linatukaribisha hili somo, linatukaribisha na hilo fungu linatukaribisha twende tuchimbe ndani. Somo la kwanza la siku ya Jumapili,
Sawa sawa. Somo la kwanza siku ya Jumapili inasema Mungu wetu mwenye enzi kuu.
Mungu wetu Mwenyezi, ndio huyo tunaita Mwenyezi Mungu, mwenye enzi, mwenye mamlaka, mwenye sauti ya mwisho.
Mwenye enzi, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu. Sawa.
Tunaposema Mungu mwenye sauti ya Mungu, ushasikia mtu anasema majaliwa Mungu bwana, katoto kamekufa, katoto kadogo kamekufa, anasema Mungu, au anasema haikuwa riziki yetu, Mungu amempenda, amempenda zaidi, si ndio?
Mapenzi ya Mungu.
Hivi tunaposema Mungu mwenye enzi, mwenye uwezo wote, yote yanayotokea katika ulimwengu huu yanatokana na maamuzi yake, majaliwa yake. Hebu tusome Zaburi ya 81 mstari wa 11 mpaka 14.
Zaburi ya 81 kuanzia fungu la 11 14 inasema,
11 mpaka 14.
Lakini watu wangu hawakuisikiliza sauti yangu, wala Israel hawakunitaka. Nikawaacha wakaenda kwa ukaidi wa moyo wao, waende katika mashauri yao. Laiti watu wangu wangenisikiliza na Israel angeenda katika njia zangu, ningewadhili adui zako kwa upesi, na juu ya watesi wao ningegeuza mkono wangu.
Aha, hapa ni wana wa Israeli.
Ehe,
Wamefanyaje? Wako chini ya nani?
Chini ya adui zao.
Mungu anapenda wawe wanateseka namna hiyo?
Hapana.
Lakini mweza wa yote, mwenye nguvu na uwezo, na anaweza, anasema anaweza kuwageuzia kibao maadui zao, si ndio? Kitu gani ambacho kinamfanya Mungu anasema light?
Light.
Kuna kitu gani hapa?
Cha wao kama wangegeuza, wangegeuka, wangemsikiliza yeye
Wangemsikiliza yeye. Kwa hiyo unataka uniambie mapenzi ya Mungu ilikuwa ni kwamba wasidhikike, wasiteseke, wasiwe chini ya maadui zao, ila tu hawakumsikiliza.
kabisa kabisa.
Kwa hiyo neno la Mungu au mapenzi ya Mungu kufanyika hapa duniani yanategemeana na sisi tulioachwa hapa duniani. Je, tuko tayari kukubaliana na hayo mapenzi ya Mungu?
Sawa.
Ndio Mungu anasema tusipomsikiliza, anasema oh, light wangenisikiliza. Kuna ajali zingine mimi nasema zinatokea, Mungu anasema oh, light ningekuwa. Roho inasita kabisa, inakwambia roho Mungu anakushuhudia, anasema usitoke leo. Anasema lazima niende, lazima niende. Mungu anataka kukukinga. Sasa ndio mwisho anasema light angesikiliza.
Ningelijua.
Mungu sasa naye anaumia pale, anasema oh light. Huu ni mfano mdogo tu. Ukiangalia maneno yote ya Mungu ambayo anasema tungemsikiliza, yanahusu mapenzi yake. Mapenzi yake yote yanahusu uzima, amani, heshima, madaraka, uweza, nguvu, jumlisha.
Amani, heshima, madaraka,
Yaani yote, maana anasema ile sheria inaahidi uzima. Yaani anasema ukisikiliza utakula mema ya nchi. Hutapatwa na mabaya. Ukisikiliza, ukinisikiliza mwanangu, hutafanya. Soma kitabu cha Mithali. Mwanangu, mwanangu, huu ndio ulinzi wako. Hebu chukua ifanye kama ndio mkufu shingoni mwako, maneno yangu sikiliza.
Sawa sawa. Shingoni mwako.
Unakumbuka yale maneno ambayo mtu wa Zaburi anaongea na kijana wake kuhusiana na njia ya makahaba.
Yeah.
Anasema usiende kwenye njia ya makahaba.
Usiende njia makahaba.
Hatari, hatari, hatari hasa. Anasema hatari hiyo. Anasema hatari hiyo. Kwa hiyo sio laiti kama usingesikiliza.
Kweli?
Una uzoefu wote juu ya hilo jambo?
Ni kweli kabisa kama unachosema, kwa sababu kuna muda unaona kabisa nafsi inagoma, yaani nafsi inakataa kabisa. Kuna siku nadhani, yaani nafsi inakwambia kama ningelisikiliza dakika moja nyuma iliyopita, hichi kitu kisingetokea.
Labda isingeingia hasara, labda isinge.
Mpaka hapo natamani kwa nini sirudie hiyo ile hali, lakini umeshachelewa.
Mimi ikifika mahali hapo ndio huwa narudi nyumba nasema Mungu, zibua masikio yangu. Kwa sababu usalama wangu ni kusikia sauti yako.
Sawa sawa.
Na nisiposikia unajutia eti. Unasema laiti ningesikiliza. Mungu naye pia kumbe naye upande wa pili anasema laiti angelisikiliza.
Light ingesikiza.
Mungu lakini ni mweza.
Sio kwamba anasema oh, nimekwambia hilo, nimekwambia. Kumbe naye pia na pray.
Kwa hiyo tunasemaje? Mungu anaweza. Anaweza kama alivyowaambia wana wa Israeli hata kuwaokoa dhidi ya maadui zao, kutowaruhusu maadui zao wawatese, waumize, wafanyaje. Anaweza. Ila kumbe majaliwa yake, Mwenyezi Mungu wake ule uweza wake ule una mipaka.
Sawa sawa.
Mipaka yenyewe ikoje? Ameruhusu hawa wanadamu ambao wanaweza wakafanyiwa mema yake wawe na uwezo wa kumsikiliza au wasimsikilize na kuvuna matokeo. Mungu ni mweza kweli, lakini yuko limited.
Mungu ni mweza.
Yani kwa lugha nyingine, yeye mwenyewe kwa kuumba wanadamu ambao wanaweza eti ili yeye afanye mengine inabidi wasikilize ili awafanyie. Umeona hiyo kitu?
Uliona?
Mungu sio kama dikteta fulani hivi,
Sio dikteta.
kama demokrasia, lakini mfalme.
Ni demokrasia lakini ni mfalme.
Neno lake ni la mwisho, sio kwamba linapigiwa kura. Anasema hii ndio njia ya kweli, usianze kusema eti, lakini hata nikichepuka, ndio hiyo njia, na ndio inaongoza uzima.
Ndio njia kweli. Sawa sawa.
Angalia sasa mwishoni kabisa, Yesu akiwa amejaribu kuwasikizisha sauti yake na kuonyesha kwamba hii ndio njia ya amani. Nyumba yenu ina yeyote anayesikiliza maneno yangu ni sawasawa na yule ambaye amejenga nyumba yake juu ya mwamba. Dhoruba inakuja, sio kwamba ameleta yeye, dhoruba inakuja, anatoa taarifa inakuja, ila usalama wenu ni kunisikiliza.
Inakuja. Sawa sawa.
Njia ya amani akaonyesha.
Njia ya amani.
Lakini sasa angalia Yesu anavyolalamika baada sasa amelalama, amelalama, ameongea, ameongea, lakini jamaa wamempatia sikio la kufa. Sikio la kufa, sikio la kufa katika Luka. Luka tunasoma Luka Ijumaa 13:34.
Luka 13 na ile fungu la 34 inasema, E Yerusalemu, Yerusalemu, uwauaye manabii na kuwapiga mawe waliotumwa kwako.
34.
Mara ngapi nimetaka kuwakusanya watoto wako kama vile kuku avikusanyavyo vifaranga vyake chini ya mbawa zake, wala hamkutaka.
Mara ngapi nimetafuta
Mara ngapi nimetafuta.
lakini hamkutaka. Na Yesu anaongea maneno yao akiwa anatabasamu, anasema hata hivyo mimi ni mweza yote, mimi nitajua nitakachofanya tu, haina shida. Ndio, yaani kwa lugha nyingine kama vile anaona hasara, anaona wanaelekea wapi sasa, kwamba hawakujamsikiliza.
Kabisa.
Sasa mpaka hapo inabidi somo linasema, somo la leo la Jumapili linasema
Somo linasema Mungu wetu mwenye enzi kuu.
sasa hii nadharia ya kusema huyu kwa kuwa Mungu wetu mwenye enzi kuu inamaanisha ana mamlaka yote, ana uwezo yote. Yoyote yanayotendeka hapa duniani katika maisha yetu ni matokeo ya maamuzi yake. Kwa nini kufikiri hivyo kwa mafungu tuliyosoma na jinsi tulivyopitia ni potovu na ni hatari?
Kuna mwingine anaweza kusema basi kama ni hiyo kwa ulivyosema hapo mwisho, basi hata magonjwa ndo amesababisha yeye, ndo ameachia aje. Hata uovu unaoendelea duniani ni kwa sababu ya huyo.
Kwa lugha nyingine, hatari ni kwamba tutajikuta tunaingia ugomvi na Mungu kwamba Mungu ndio adui yetu, Mungu ndio amesababisha. Hata wakati mwingine tunasema Mungu ameruhusu. Si unajua wakati mwingine tunasema Mungu si ndio mweza ameruhusu. Lakini kwa mafungu tuliyosoma, kumbe maovu mengine ni sisi tumeruhusu, sio yeye ameruhusu.
Sahihi.
Laiti kama wangelisikiliza mabaya yasingetokea. Kwa kutomsikiliza, kwa lugha nyingine umeruhusu mbaya ayafanye, mabaya yaje.
Mabaya. Sawa sawa.
Tunafungua kumbe za kufungua mema au mabaya.
Tunayo funguo.
Rafiki yangu, mpaka hapa tunapo inama chini tukitambua mamlaka ya Mungu, uweza wa Mungu, lakini pia tunaweza tukainama kwa shukrani kwa jinsi Mungu alivyo mnyenyekevu. Amekubali kuingia hatari ya kuumba viumbe ambao wanaweza kuwa na maamuzi ya kusema ndiyo kwa mapenzi yake mema au hapana, kwa hasara sio yao tu, hata kumuumiza yeye. Hakika sisi ni watoto wa Mungu na yeye ni kama mzazi kabisa. Light, kama alivyokuwa anasema Mungu mwenyewe, tuwe na akili za kumsikiliza mzazi na kuishi sawasawa na maneno yake na kuepuka mabaya mengi.
Sawa sawa.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa kuwa unatuhasa kama mzazi na unataka tuwe kama watoto wasikivu wa kukusikiliza na kuepuka mabaya mengi ambayo tumeishia kukulaumu Baba, baada ya kujilaumu wenyewe.
Amina.
Leo hii Baba, tunaomba utusamee pale tulipokulaumu. Umeruhusu, kumbe sisi ndio tumeruhusu mabaya hayo kwa kuto kukusikiliza.
Amina.
Tupe masikio sikivu, tupatie kutembea kwa tahadhari sawa sawa na neno lako. Ni kwa jina lako Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba, amin.
Amina. Karibu sana tena katika mwendelezo wa kujifunza. Kesho pia tuna somo tena jingine zuri. Karibu siku ya kesho, siku ya Jumatatu.
Tatu.
Mungu akubariki.
Usikose.
Mimi ni Arnold Lubinza, tunakuletea vipindi hivi kutoka katika nchi ya Tanzania, Dar es Salaam, na hapa mahali panaitwa Temboni.
Nami ni Enos Mwakalindile.
Karibu sana.
Amen.